Mambo.
Sikiliza nikwambie, nipa heshima yangu. Hiyo bado hujanipa heshima yangu. Hebu nipa heshima yangu.
Sishakupa hai mzee, unataka nisemeje sasa?
Wanipa hai vipi? Nikuulize wewe, hiki si Swahili ndio tunalotakiwa tukitongo hivi. Ha?
Unajua bro, nilishasafiri nchi za mbali sana unajua eh? Alafu nikifikaga kule huwaga siongei hichi Kiswahili chetu hichi, unajua eh? Ukiongea hivyo unaonekana mshamba.
Subhanallah. Ndio mimi
Nakupenda Kiswahili, lugha yangu ya murua, lugha yangu ya asili tangu nilipozaliwa. Wewe ndiye awali, lugha isiyo na doa. Nakupenda Kiswahili, lugha ya fahari yangu. Hata nisafiri mbali siachi kukuchukua, kukukosa ilhali na mpweke nitakuwa. Wewe kwangu wa awali, kwa hakika huna doa. Nakupenda Kiswahili, lugha ya fahari yangu.
Hii ni fahari yetu sote.
Sikiliza, mimi kwanza nataka nikupongeze, na nataka nikupongeze kwa sababu nataka niwaambie hapa pamoja na waheshimiwa, huyu Wallahi Mwinyi ekuona inale huyu sasa sie Pemba au Wazanzibari na Watanzania huwa tuna tamaduni moja. Mtoto akipewa jina akifikia pahali akiwa una sana hubadilishwa jina akapewa jina jingine. Sasa huyu alipofika miaka 40, kila alifanyalo akaona haliwi, akawaambia wazee wabadilishwe jina. Alipobadilishwa jina akajiita Mwinyi. Najua alijiita Mwinyi kwa sababu gani? Nilimuuliza miaka na miaka dunia nzima, kamtembea kote, lakini hajaona rais akiwa Makame. Basi nasikia huko kuna Makame hapa anagombea urais, wapi na wapi mfaki na wanja.
Sikiliza maumbile ndugu yangu, kila panapo harufu njema lazima na nyuki ya king'ong'a, na mie ni hapo hapo.
Ewa na
Sikaona jina la mtu mtakatifu kutoka Zanzibar na mimi katika upande
halafu Waswahili wasema jingine, ukikaa karibu na waridi na wewe utanukia.
hadi hivyo.
Sasa jingine, mie jana aliniita mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini, mama yetu Salama yule pale, akanambia hivi, Maulidi kesho kuna baraza la Kiswahili, lakini kwa hakika basi ujue kwamba Mzanzibari wa mwanzo anayezungumza Kiswahili fasaha akaeleweka ni rais wetu.
Mama Salama. Naam.
Nikamuuliza haya mama sasa kumwambia hiyo kwa sababu gani? Akanambia Mheshimiwa Rais anapozungumza si kwamba tuwazungumza, yale mazungumzo yaambatana na vitendo. Sasa huo ndio ufasaha wa Kiswahili. Anapozungumza mazungumzo yaambatane na vitendo. Nikamwambia hapa Maulidi, kazungumza Mheshimiwa Rais kwenye kampeni, akasema atakapochaguliwa Wazanzibari wote watapata huduma ya maji safi na salama. Hayapo?
Yapo. Yapo.
Nikamwambia kweli yapo. Akaniambia halitoshi, akasema zile njia mbovu ambazo zilikuwa ni kilio cha wananchi cha muda mrefu zitatengenezwa kwa kiwango kikubwa cha lami. Hazitengenezwi saa hizi, nyingine hazishamaliza.
Zajengwa. Bado kidogo tu kumaliza.
Akasema mwe mko msikitika, kwa sababu siku zote maneno makubwa ya kuanguka kwamba yeye hamupendwi, yeye hamsalimiwi, lakini kwanza alichosema basi safari hii ikianza kujenga uwanja wa ndege mkubwa, nitakuwa wa Pemba hautaki jengwa.
Watakajengwa.
Jamaa, raha si raha, raha si raha, na hata mama hana nitoke, raha si raha.
Mimi nakubali makosa. Nilikuwa nishajipa mgongo Kiswahili. Lakini sasa nataka nijiulize mie Kiswahili. Huyu atakaye nitunza na kunilea ni nani?
Nisikize Kiswahili leo siri naitoa, mlezi wa awali nataja utamjua, Dokta Mwinyi kwa kwani ndiye anayekulea na kupenda Kiswahili lugha ya fahari yangu. Rais kwa kukubali, hongera mheshimiwa, umezidi kukijani tangu umechaguliwa, na katu huna muhali kwa wanaokichafua.
Na
Kupenda Kiswahili lugha ya fahari yangu. Baraza la Kiswahili safi.
safi.